Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella hatimaye amekirejesha rasmi kiwanda cha ngozi Mwanza Africa Tanneries, ikiwa ni wiki 3 tu tangu kufanyika kwa ziara yake kiwandani hapo. Awali kiwanda hicho kilikuwa chini ya milki ya kampuni ya Casco.
Tulichothibitisha ni kwamba eneo hili halijawahi hata siku moja kuwa eneo la kampuni binafsi wala la mtu binafsi. Naomba nieleweke. Na nasema hili kishaona mkuu wa mkoa kafika hapo anasema jifikirie mara mbili mbili. Na kama mnanifahamu, sijawahi mimi kutoka kuzungumza neno ambalo sijajiridhisha. Eneo hili, taarifa ninayoitoa, halijawahi kumilikiwa na mtu binafsi. Kwa hiyo kulikuwa na dhana tu imejengeka, eneo hili la fulani, eneo hili la fulani. Eneo hili ni la serikali, na serikali haijawahi kuhamisha umiliki wa eneo hili. Kama kuna mtu ana ushahidi wa maandishi, mimi niko tayari kutengua kauli yangu. Na mimi niwaambie Skyscrapers na Quality Group, kwa mujibu wa mfumo wa serikali, yani nyinyi hampo kabisa hapa, wala hamjulikani, wala hampo hapa, hamuhusiki kwa lolote hapa. Serikali haijawahi kuuza eneo hili, serikali haijawahi kumzawadia eneo hili, serikali haijawahi kubadilisha umiliki wa eneo hili kutoka serikalini kwenda kwa mtu. Sika unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Sasa kama kuna mtu kwamba eneo hili lishahama kwa serikali likaenda kwake na yeye akatoka hapo akawauzia nyie, mwambie tuonyeshe. Sisi mkuu wa mkoa kule katangaza kwamba serikali inalimiliki hili eneo tokea dunia imeumbwa.
Amesema uamuzi wa kurejesha viwanda na mali za serikali ambazo zimekuwa hazizalishi utaendelea, lakini pia kufuatilia ni nini kilitokea hadi baadhi ya wamiliki wakapata hati za serikali.
Lakini na sisi tuna interest ya kujua kilitokea nini mpaka nyinyi mkawa na hati ya eneo la umma. Lakini na mengine mengi, na hatutaishia hapa ndugu zangu. Kwa hiki kilichofanyika hapa, nchi imepata hasara sana. Miaka yote hii nchi imepata hasara. Hizi mali sio za viongozi, hizi mali ni za umma. Nchi yetu sisi hii msingi wake ni umma. Katiba yetu msingi wake ni umma. Sisi viongozi na wengine ni wadau tu kwenye maendeleo, nafasi zetu zinatambulika, lakini hatuko juu ya umma. Na mimi nafikiri, mimi sio mwanasheria, lakini mwanasheria mtanisaidia. Public interest is superior to everything. Yani maslahi ya umma nchi hii kwa mujibu wa katiba yetu ndio yako abavu kila kitu. Yani maslahi ya umma, hakuna maslahi mengine yaliyoko juu ya maslahi ya umma. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kulinda maslahi ya umma.
Katika hatua nyingine, Bwana Mongella ameshangazwa na hali iliyokuwa ikijengeka kwamba kiwanda hicho sio mali ya umma.
Tulifika mahali tukaaminishwa hii sio mali yetu. Kuna mtu alikuwa anajua kama sio mali yetu hii. Watu wote tulifika mahali tukaaminishwa hivi. Mpaka tukafika wakati tukawa tunaanza process ya kugawa hati. Eti chuo cha DIT kibaki kule, sisi tubaki huku. Na ninatangaza kuna nyumba ziko Bugando 3. Sijui zinakaa familia 6. Zile ni nyumba za Mwanza Tanneries. Walioko ndani ya nyumba waweke utaratibu wa kukabidhi zile nyumba. Na tutatafuta mali zingine za Mwanza Tanneries ambazo zimeshauzwa au zimepotea, zitabidi zirudi kwenye mchakato wa kujua hasara iliyopatikana ambayo tunatakiwa kuirecover. Tutakwenda mbali, wala hatutaishia kwenye kuchukua hili eneo.
Kurejeshwa kwa kiwanda cha Africa Tanneries Mwanza kunakuja siku chache tu tangu kutolewa kwa agizo la Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akiwa ziarani mkoani Tanga kuhusu wakuu wa mikoa kuanza kuona ni viwanda vipi vilivyobinafsishwa na havifanyi kazi kwa mujibu wa makubaliano, kuhakikisha vinachukuliwa na kupewa wenye uwezo wa kufanya shughuli husika.